Karibu tena katika kipindi cha Sifa. Natumai kwamba leo hii utabarikiwa kwa njia ya kipekee, manake nakuletea waimbaji vijana ambao wamejizatiti, wametia bidii katika shughuli hii ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Hata jina ni jina hilo hilo, kwaya ya vijana ya Bidii. Wanatokea kilomita 382 kutoka mji mkuu wa Nairobi na magharibi mwa nchi ama jiji la Nairobi. Watakuwa wanasema nasi kuhusu uimbaji wao, mtindo wa nyimbo, pengine ni nini kimewaweka pamoja kama vijana. Maanake sasa vijana wana changamoto nyingi, si rahisi kuwapata vijana wameungana kwa pamoja kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo. Wana mvuto, wana mambo mengi ambayo mara nyingi huwasukuma kule nje na wanapata wametenda mambo ya ajabu ajabu. Lakini hawa tunawapigia debe, tunawapa kongole kwa sababu ya kuweza kujitolea, haswa kwa uvumilivu wao na kwa kuweza kufika hapa kuweza kukubariki kwa njia ya nyimbo. Sitaki niseme mengi, wacha nikuache mikononi mwao waweze kukubariki na nyimbo zao mbili, kisha baadaye nitarudi hapa tuweze kusema na wao kwa wingi. Kwa hivyo usiende mbali, nyimbo zao mbili, narudi baada ya muda usio mrefu.
Kusanyiko kubwa andaliwa angani, Jubilee, Jubilee, limeandaliwa naye Yesu Mwokozi wetu, natamani kuiona Jubilee, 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 natamani kufika mbinguni juu, Jubilee, Jubilee, natamani kuiona Jubilee, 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 natamani kufika mbinguni juu, Jubilee, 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 natamani kuiona Jubilee. Tutamuuliza Mwokozi Yesu maswali yote. Jubilee, Jubilee, Jubilee. Tutaimba wimbo tamu nao malaika juu. Natamani kuiona Jubilee. Jubilee, Jubilee, Jubilee. Natamani kufika mbinguni juu. Jubilee, Jubilee, Jubilee. Natamani kuiona Jubilee. Jubilee, Jubilee, Jubilee. Natamani kufika mbinguni juu. Jubilee, Jubilee, Jubilee. Natamani kuiona Jubilee. Ndugu yangu usikose makaoni kule juu. Jubilee, Jubilee, Jubilee. Hakuna huzuni wala maombolezo kule. Natamani kuiona Jubilee. Jubilee, Jubilee, Jubilee. Natamani kufika mbinguni juu. Jubilee, Jubilee, Jubilee. Natamani kuiona Jubilee. Jubilee, Jubilee, Jubilee. Natamani kufika mbinguni juu. Jubilee, Jubilee, Jubilee. Natamani kuiona Jubilee. Jubilee, Jubilee, Jubilee. Natamani kufika mbinguni juu. Jubilee, Jubilee, Jubilee. Natamani kuiona Natamani kuiona Jubilee. Sema, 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 mwenzangu sema usilale. Sema, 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 mwenzangu sema usichoke. Sema, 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 mwenzangu tangaza Injili. Tangaza Injili, Injili ya wokovu wetu. Nuru yake Yesu iangaze panapo giza, watu waokoke, warejee kwa Yesu Kristo. Tangaza Injili, Injili ya wokovu wetu. Nuru yake Yesu iangaze panapo giza, watu waokoke, warejee kwa Yesu Kristo.
Yona katumwa Ninawi,
Apeleke ujumbe Ninawi,
kwa maana walimuasi.
watubu wamrudie Mungu.
Yona katumwa Ninawi,
Apeleke ujumbe Ninawi,
kwa maana walimuasi.
watubu wamrudie Mungu. Hasira zake Mungu Baba zitawaka mjini Ninawi, kwa wale watakaotubu wapate uzima wa milele. Hasira zake Mungu Baba zitawaka mjini Ninawi, kwa wale watakaotubu wapate uzima wa milele. Sema, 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 mwenzangu sema usilale. Sema, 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 mwenzangu sema usichoke. Sema, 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 mwenzangu tangaza Injili. Tangaza Injili, Injili ya wokovu wetu. Nuru yake Yesu iangaze panapo giza, watu waokoke, warejee kwa Yesu Kristo. Tangaza Injili, Injili ya wokovu wetu. Nuru yake Yesu iangaze panapo giza, watu waokoke, warejee kwa Yesu Kristo.
Musa katumwa Misri,
Apeleke ujumbe Misri,
aokoe Israeli.
mikononi mwa yule Farao.
Musa katumwa Misri,
Apeleke ujumbe Misri,
aokoe Israeli.
mikononi mwa yule Farao. Waondoke wote pamoja, waelekee wote Kanaani, waweze kumwabudu Mungu, agano lake na Abrahamu. Waondoke wote pamoja, waelekee wote Kanaani, waweze kumwabudu Mungu, agano lake na Abrahamu. Sema, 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 Tangaza Injili, Injili ya wokovu wetu, nuru yake Yesu iangaze panapo giza, watu waokoke, warejee kwa Yesu Kristo. Sema, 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 mwenzangu sema usilale. Sema, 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 mwenzangu sema usichoke. Sema, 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 mwenzangu tangaza Injili. Tangaza Injili, Injili ya wokovu wetu, nuru yake Yesu iangaze panapo giza, watu waokoke, warejee kwa Yesu Kristo. Sema, sema, sema.
Wanasema kwamba useme usinyamaze. Vijana hawa, nataka tu niseme na huyu kaka ambaye yuko pamoja nami hapa kwa niaba yao, tuelezee wimbo huo. Unajua sio rahisi kupata vijana wakijitolea haswa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, manake kuna vijana wengine wako kule nje wanafanya mambo yao tu, wengine wameingia katika uraibu wa madawa, wengine wako katika anasa, masala ya muziki. Lakini ninyi naona mmejitolea sana, mna bidii katika shughuli hii ya Mwenyezi Mungu. Sijui ni nini kinawaweka pamoja, ni kwa nini mkaona iwe kazi ya Mwenyezi Mungu? Mbona sio masala ya muziki kuimba na kuwatumbuiza watu kule nje?
Okay, huo wimbo Sema Sema tuligundua kwamba kuna vijana wengi wanaweza kupata ujumbe huu wa kuhusu Mungu kutoka kwa Biblia ama makao mbalimbali, lakini sasa hawana hiyo courage ya kuenda huko nje kufanya nini?
Pandisha kipaza sauti.
Kusambaza huo ujumbe. Kwa hivyo huu wimbo unawahimiza kwamba wakuje pamoja, watoke huko nje na wafanye nini? Wasambaze huo wimbo. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ya kuambia kwamba wasikuwe waoga, wafungue, watoe sauti ili fanye nini? Ifikie wengine. Kuna wengi hawajapata haya maneno kuhusu Mungu, hawajamtambua Mungu. Kwa hivyo
Sasa kuna wale wanatutizama hivi sasa wanashangaa hawa ni akina nani, wanaimba vizuri, ujumbe mzuri katika ule wimbo, lakini wao ni akina nani, wanatokea maeneo yapi? Pengine utuelezee tu kwa ufupi.
okay, vijana wanatoka katika kaunti ya Trans Nzoia, sehemu ya Kitale, katika kanisa la Bidii Church. Huko ndo wanatokezea. Kwa hivyo ni baadhi ya vijana ambao wako katika ile kanisa. Kuna wengine walibaki, lakini hawa ndio waliweza kujikakamua na tukafika. Yeah.
Sasa vijana hawa kutoka maeneo ya Trans Nzoia, magharibi mwa Kenya. Nikikurudisha tu nyuma pale, mmekuwa mkizungumzia ujumbe pale kwamba sema sema sema. Sasa katika eneo lenu ni nini mnafanya kuweza kuwafikia wale vijana kutoka eneo lenu? Manake lazima muanzie sehemu fulani.
Ndio.
Ni nini mnafanya kama vijana kuweza kuwafikia wale vijana?
Okay, tumeanza kwa kuwa na crusades, tumefungua crusades nyingi katika sehemu ile ya Trans Nzoia pale katika hiyo Kitale Town Center hapo. Tunaanzisha crusades mara kwa mara after weekends. Alafu pia tunaweza kutembelea vijana katika vikundi mbalimbali, labda kuna vikundi wale ambao wako kwa pool labda ama pale sehemu za mafichoni. Tunafanya nini? Tunaweza kufika huko, tunawapatia neno kupitia hizo nyimbo zetu, labda unawapatia ma CD zetu zenye tumeshaimba, na labda pia baadhi yetu hao vijana wameweza kuandika vitabu. Kwa hizo vitabu ndio unawapatia pia, labda unaandika kitabu labda kuhusu na tabia ya kikundi hicho, labda ni madawa ya kulevya. Kwa hivyo unafanya nini? Unaweza kuwapatia hiyo kitabu, unawapatia pia CD zetu. Kwa hivyo hizo ndio njia ambazo tunatumia kufanya nini? Kufikia vijana kama hao.
Kuweza kuwafikia. Hii leo tutakuwa tunazungumza kwa wingi masala kuhusu vijana.
Ndivyo.
Kwa hivyo wacha mtubariki na nyimbo zingine mbili, kisha tutakuwa na nafasi nyingine tuweze kuwazungumzia vijana, manake haijalishi kuna wale wanatutazama kutoka nchini Kenya, maeneo ya Tanzania, nchi jirani ya Uganda, kokote pale ambapo wanatutazama hii leo, nataka muweze kuwafikia kwa njia ya kipekee, manake ninyi ni vijana na mmeweza kutenga muda wenu, mmesema sasa ninyi ni kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa nini sio wao?
Ndivyo.
Kwa hivyo Jiandaeni, tutakuwa tunasema nanyi baada ya nyimbo hizi mbili.
Sawa.
Haya mtazamaji, nakuacha na nyimbo zao mbili tena waweze kukubariki, lakini kama wewe ni kijana usiondoke hapo, manake wana ujumbe wa kipekee kwa sababu yako. Wewe pia unaweza ukawa kama wao. Unaweza ukamsifu Mwenyezi Mungu kwa talanta yako uliobarikiwa nayo. Sio lazima iwe uimbaji. Wao wamepewa talanta ya uimbaji, lakini naamini wewe una talanta yako ya kipekee, unaweza ukaitumia kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu. Wacha nikuache na nyimbo mbili, usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tukute tu tayari kwenda naye mbinguni. Kwake Yesu, tuwe pamoja, furahini, furahini milele. Kwake Yesu, tuwe pamoja, furahini, furahini milele. Kwake Yesu, tuwe pamoja, furahini, furahini milele. Ni wakati wa kufanya uamuzi, wewe uliyetanga mbali naye Yesu. Sita, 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 mpaka lini? Ichague njia iliyo nyembamba ielekeayo kule wokovuni. Ukichagua njia pana, utaukosa ufalme. Ni wakati wa kufanya uamuzi, wewe uliyetanga mbali naye Yesu. Sita, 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 mpaka lini? Ichague njia iliyo nyembamba ielekeayo kule wokovuni. Ukichagua njia pana, utaukosa ufalme. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Mashaka, uovu nao wasiwasi ni machukizo kwake Mwokozi wetu. Usiyatamani mambo ya dunia yote yatoweka. Using'ang'anie hayo yapitayo, yaletayo makovu katika mioyo. Umchague Bwana Yesu, utaupata uzima. Mashaka, uovu nao wasiwasi ni machukizo kwake Mwokozi wetu. Usiyatamani mambo ya dunia yote yatoweka. Using'ang'anie hayo yapitayo, yaletayo makovu katika mioyo. Umchague Bwana Yesu, utaupata uzima. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate Mambo ya dunia, alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru. Ndugu, amua leo kumfuata Yesu, acha kusita sita katika njia mbili. Mwokozi wetu bado anakusihi, amua kuachana na mambo ya dunia. Alimwaga damu yake kwa sababu ya dhambi zako, ili upate ule wokovu, uwekwe huru.
Karibu mtazamaji, endapo unaungana nasi hivi sasa, kipindi ni Sifa. Tumekuletea nyimbo za waimbaji hawa, nyimbo chache tu, lakini naamini nyimbo zile zimeweza kukubariki kwa njia ya kipekee. Manake sasa ni madhumuni yetu sisi hapa kama stesheni ya Hope Channel kukubariki kwa njia ya kipekee kila wakati, na hii tunafanya kwa vipindi vyetu vyote. Vipindi ambavyo tunakuletea hapa, naamini ni vipindi ambavyo vinakubariki, hautaki kwenda popote pale, usitoke hapa, manake hapa ndipo. Waacha nikuletee mzee ambaye ametembea na vijana hawa aweze kutuelezea tu ni kwa njia gani wao wameweza kuwakuza vijana hawa. Manake sio rahisi, sio rahisi hata kidogo kuweza kuwakuza vijana na kuweza kuwalea kwa njia inayostahili, njia inayompendeza Mwenyezi Mungu. Karibu mzee.
Hamjambo watazamaji.
Majina, tuarifu majina.
Kwa majina ni Elder Pethuel Nyambane kutoka kanisa la Kiadventista la Bidii, Trans Nzoia County, magharibi mwa Kenya.
Swali ambalo nilikuwa nimeuliza hapo awali ni kwa njia gani ninyi kama wazee kutokea maeneo yale mmeweza kuwakuza hao vijana kwa njia inayostahili? Manake sasa ninaamini tangu walipokuwa walikuwa wengi, huenda kuna wengine walianguka njiani, wengine hawapo na wao. Ninyi ni kwa njia gani mmeweza kuwakuza hawa kiasi ya kwamba hata sasa wanajihusisha na kazi ya Mwenyezi Mungu?
Jambo la kwanza watazamaji ni kwamba ukitaka kufaulu na vijana lazima uwe karibu nao, uwafanye marafiki zako hivi kwamba lolote ambalo wanafanya unakuwa karibu nao. Hata ikibidi unaimba nao ili waweze kujisikia wako karibu na mzazi wao. Hayo ndio tunayafanya katika kanisa hilo la Bidii. Tumewakaribia vijana wetu, tunaketi pamoja nao, tunazungumza pamoja nao, tunajifunza pamoja nao na tunawaelekeza kwa njia inayofaa.
Sasa wewe kama mzee ambaye unawakilisha kanisa ya Bidii, mnajua mna baraza lenu kama wazee, mara mingi ninyi hukutana mnasema kuwahusu hao vijana.
Sijui ni mipango gani mlionayo kwa sababu ya vijana kama hawa, na sio hawa pekee, pengine umzungumzie yule mtazamaji ambaye anatutizama pale nyumbani, wazee, kuna wazee ambao pengine ungewapa mawaidha jinsi ya kuwakuza hawa vijana.
Vijana hawa wanapohitaji muda wao, ni vizuri muwape muda wao, lakini muwakaribie, muone ni kitu gani ambacho wanatenda katika vile vipindi vyao. Kwa maana ni lazima wakae kando, wafanye mambo yao. Na ni kweli umesema ya kwamba teknolojia imekuja na wana consider wale wazee wa umri mkubwa kidogo kuwa analog, wao ni digital. Lakini ni vizuri uwakaribie, ujue wanatenda nini, lakini vile vile uwape uhuru wao wa kuweza kufanya mambo yao.
Mambo yao.
Naam.
Haya, nashukuru kwa sababu ya muda wako, nashukuru kwa sababu ya kuja pamoja nao, ni kuonyesha kwamba una imani nao na unawaunga mkono katika kazi yao.
Ninawaunga mkono sana wote hawa, jinsi unavyowaona ni marafiki zangu, hata ukiwauliza watashuhudia.
Haya, mtazamaji, wacha tumalizie pale tena, nikuache na vijana hawa waweze kukubariki na nyimbo mbili, kisha tuseme kidogo, alafu wimbo mmoja tumalize kipindi hiki. Asante sana mzee.
Asante.
Haya.
Mwanyabantu totegerere twagorirwe n'amanyinga nogotorigwa twanyorire kwa busa. Ninki getochanda totaigwa okorangerigwa oko kwa busa taribesa togoakanera. Ere akerwa asense agacha gotokwera ntwe abanyabibe. Ninki gose kera totange titonyora obogima boria bwa kare. Ere akerwa bosa bosa agacha gotokwera ntwe abanyabibe. Ninki gose kera totange titonyora obogima.
Omosani, omosani Yesu bweka nere bwerure omotoria mwanya bantu. Yesu nere bwekora tokonye goika toike asenseria yo mwando. Omosani, omosani Yesu bweka nere bwerure omotoria mwanya bantu. Yesu nere wekora tokonye goika toike asenseria yo mwando.
Yesu agateba inche ninche nchera y'obogima yekene egotoria onde tayo orache ase tata otatiga oeteire asende otebirere tachigurube chaino na inche nimbatorie ng'ana chiba chindito nimbatimukie otebirere tachigurube chaino na inche nimbatorie ng'ana chiba chindito nimbatimukie.
Omosani, omosani Yesu bweka nere bwerure omotoria mwanya bantu. Yesu nere wekora tokonye goika Yayo mwando. Omosani, omosani Yesu bweka nere bwerure komotoria mwanya bantu. Yesu nere bwekora tokonye goika toike asenseria yo mwando. Omosani, omosani Yesu bweka nere bwerure omotoria mwanya bantu. Yesu nere bwekora tokonye goika toike asenseria yo mwando. Omosani, omosani Yesu bweka nere bwerure komotoria mwanya bantu. Yesu nere wekora tokonye goika toike asenseria yo mwando. Omosani, omosani Yesu weka nere bwerure omotoria mwanya bantu. Yesu nere wekora tokonye goika toike asenseria yo mwando. Omosani, omosani Yesu weka nere bwerure komotoria mwanya bantu. Yesu nere wekora tokonye goika toike asenseria yo mwando. Bwana ni mchunga, sitahitaji majani mabichi, malisho yangu, ananinywesha maji matulivu, atanirudisha nikipotea. Bwana ni mchunga, sitahitaji majani mabichi, malisho yangu, ananinywesha maji matulivu, atanirudisha nikipotea. Ajabu pendo lake, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lidumulo milele. Ajabu Katika ufalme wa pendo lake. Ajabu pendo lake, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lidumulo milele. Ajabu pendo lake, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lidumulo milele. Ajabu pendo lake, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lidumulo milele. Ajabu pendo lake, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lidumulo milele, lidumulo milele, lidumulo milele.
Haya mtazamaji, wacha tuseme kidogo na huyu kaka. Kwanza atatujulisha majina kamili na unatokea maeneo yapi?
Kwa jina naitwa Yohana Daniel. Natokea Tanzania, Dar es Salaam. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ukonga.
Ukonga.
Ya maeneo ya kina Kurasini huko.
Ukonga huko mkoa gani?
Mkoa wa Dar es Salaam.
Mkoa wa Dar es Salaam.
Yeah.
Sasa wewe inakuwa kwaje bana unajipata maeneo ya magharibi mwa Kenya?
Mungu amenijalia kipaji. Tangu nikiwa mtoto mdogo nimezaliwa na kipaji cha uimbaji. Hatimaye nimejikuta nikipenda kumtumikia Mungu kwa njia hii. Licha ya kuimba, lakini baadaye nikajikuta kwamba ninaweza hata kutunga nyimbo za injili za kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nikajikuta ninafika Kenya. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni 2013. Nilielekea kule Homa Bay Bonde, kanisa la Bonde, nimefundisha, wakarekodi na injili ikaendelea.
Aha. Nawafahamu hao. Nawafahamu. Sasa hawa vijana sijui tangia uanze kutangamana na wao, umewafunza nyimbo.
Yeah. Ndio.
Sijui ni mawili matatu yapi ambao umejifunza kutoka kwao na tofauti, kuna tofauti gani wewe ambayo umeona kati ya wao, nyimbo zao, nyimbo zetu sisi hapa Kikenya na nyimbo za kule kwenyu Bongo?
Kenya.
Sijui kama kuna tofauti ambayo wewe umeona.
Yeah, niseme kwamba tu nimejifunza vitu vingi kupitia hawa vijana. Nilikuja kwa ajili ya kwaya ya Bidii wanakotoka hawa, lakini nikasema kwamba ni kwa nini niwafundishe kwaya tu na mimi ni kijana na vijana hawa wanamtumikia Mungu. Baada ya kusikia uimbaji wao, kusema ukweli niliupenda. Mwalimu wao alijitahidi sana huyu mheshimiwa. Nikaupenda, akawa rafiki yangu. Nikasema licha ya kusaidia kwaya, lakini nyinyi pia nitawasaidia. Kwa hiyo tukawa tunashirikiana kwenye kwaya, naenda kule nawasaidia hivyo hivyo, hatimaye mpaka kwaya ikarekodi na wao wamerekodi. Na hata leo kati ya nyimbo walizoimba mbili, huu wa Kisii na wimbo mwingine hapo waliimba. Ni albamu mpya ambayo inakuja. Hiyo ni demo tu wameimba, lakini ni albamu mpya inakuja.
Kuna mambo mazuri
Kuna mambo mazuri. Kwa hiyo umekuwa ukizungumza masuala ya changamoto wanakutana nazo, ni kweli, na hata kuna song nimetengeneza ya changamoto vile vile itatoka. Kwa hiyo nimewapenda sana wa vijana, wanapenda kumtumikia Mungu. Kuhusu issue ya uimbaji kwamba testi ya Tanzania na testi ya wapi Kenya. Niseme ya kwamba walimu wa Kenya wanajaribu kutunga nyimbo kwa uzuri. Na nadhani tu wewe mwenyewe umeshuhudia kwamba arrangement ya hizi nyimbo zilizofanyika, uimbaji wao sio staili moja. Kuna nyimbo za slow, kuna nyimbo za haraka, na zote zinamtukuza Mungu. Nimefurahishwa na hilo kwamba wanajitahidi, wanajitahidi. Na mimi pia kama walivyosikia testi yangu pia, na mimi pia testi zangu na arrangement zangu, Lakini yote hayo ukichanganya unakuta kwamba watu wanapenda aina zote za uimbaji. Katika issue ya kumwimbia Mungu kwamba je, tujikite katika staili moja tu au ni mdundo tu, Hapana, kwamba tuchanganye ladha ya mziki kwa sababu hatujihubiriwe sisi wenyewe.
Neno lako la mwisho, pengine mawaidha kwa wale watazamaji, huenda ni waimbaji, huenda wengine wanapania kuwa waimbaji, wanatamani pengine wakati fulani wawe waimbaji.
Yeah.
Sijui ungependa kuwapa mawaidha yapi haswa yule mtazamaji ambaye anatutizama pale nyumbani?
Niseme hivi kwa ndugu msikilizaji unayenitazama, napenda kukwambia kwamba uimbaji una faida sana, na tunapokuwa tunamtumikia Mungu tunapata farijiko sana, hususan kwa ishu ya uimbaji. Unapokuwa una matatizo, majaribu yamekuandama, unaposikia nyimbo za Yesu zikiimba, zikikutia moyo, unajikuta unapata farijiko la pekee na kurudi kwa Yesu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hebu uwe mtu wa kusikiliza nyimbo za Injili ziweze kukubariki sana. Na kama unaona kwamba unaweza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, hebu njoo ushirikiane na hawa vijana. Kama ni kijana, ungane na hawa vijana, na hata kama sio hawa, mahali popote ulipo umtumikie Mungu. Na kama ni mtu mzima pia, fanya kile chochote ambacho unajua unaweza kufanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mungu akubariki sana.
Asante. Unajua Kiswahili cha Bongo pale kinatupiga chenga kidogo. Sijui ni ndugu msikilizaji unayetutizama ama ni ndugu mtazamaji?
Yeah. Ndugu mtazamaji.
Haya basi, wacha mtubariki na wimbo mwingine.
Yeah.
Naamini kwamba tutapata nafasi nyingine nanyi ili muweze kuja kutubariki na nyimbo kadhaa.
Na
Naamini hazijakwisha.
hajaisha. Nashukuru sana, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Haya mtazamaji, wacha tumalize kipindi hiki hapa kwa leo. Vijana hawa tuweze kuwapa ruksa waweze kurudi maeneo ya magharibi mwa Kenya. Nilikuambia ni kilomita kadhaa kutoka jiji la Nairobi. Natumai kwamba umebarikiwa kwa njia ya kipekee. Wakati mwingine tukiwahitaji tutawapa mwaliko na wamesema wako tayari kuja. Basi na kuacha na wimbo wao mmoja. Tukutane wiki ijayo, siku na saa kama hii ya leo. Kuwa na wakati mwema.
Tukishafika mbinguni juu, tutapokelewa kwa shangwe, tutaonana nao ndugu tuloachana duniani. Tukishafika mbinguni juu, tutapokelewa kwa shangwe, tutaonana nao ndugu tuloachana duniani, tutapeana na mikono tena, tutasalimiana. Habari gani tena tutaulizana, tutakuwa naye Mwokozi, nuru yake itatuangaza. Tutapeana na mikono tena, tutasalimiana. Habari gani tena tutaulizana, tutakuwa naye Mwokozi, nuru yake itatuangaza. Tukishafika mbinguni juu, itakuwa ni furaha kuu, tutasahau shida zote, maradhi, vifo hakuna tena. Tukishafika mbinguni juu, itakuwa ni furaha kuu, tutasahau shida zote, maradhi, vifo hakuna tena. Tutapeana na mikono tena, tutasalimiana.
Tutakuwa naye Mwokozi, nuru yake itatuangaza. Tukishafika mbinguni juu, tutapokelewa na Yesu, tutaonyeshwa bustani na ule mti wa uzima. Tukishafika mbinguni juu, tutapokelewa na Yesu, tutaonyeshwa bustani na ule mti wa uzima. Tutapeana